وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: 25. رضي الله عنه أيضا أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم. Hii ni hadithi ya 25 min al-ARBAIN~NAWAWIYYAH, na mpokeaji wa hadithi hii ndiye mpokeaji wa hadithi iliyotangulia Abu Dharr radhiyallahu anhu, na tayari tulishamzungumzia sahaba huyu bishai'in min at-tafsil. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa hiyo safari yetu itaanzia kwenye sherehe, kisha tumalizie kwenye baadhi ya faida za hadithi hii. Lakini awali tupate maana ya hadithi hii kwa mukhtasar. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Dharr radhi za Allah zimfikie, aidan vile vile akiwa ni mpokeaji wa hadithi hii kama hadithi iliyotangulia ambavyo ilipokelewa naye. Anna unasan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Abu Dharr kuwa watu fulani katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qalu linnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walisema kumwambia Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri wameondoka na ujira mkubwa, matajiri wamefanikiwa kupata malipo makubwa, thawabu kubwa. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali sie, wayasumuna kama nasum, wanafunga kama tunavyofunga sisi, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini wao walichotuzidi wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Allah kawapa mali, wanatoa sadaka. Qala, akasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi na nyinyi Allah si amewapa ambavyo mwaweza kutoa sadaka? Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kwa kila tasbihi unaandikiwa sadaqa. Kila tasbihi ambayo utaitamka utaileta inakuwa ni sadaqa. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira unaandikiwa sadaqa. Wa kulli tahmida sadaqa, na kila alhamdulillah ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah unayoitamka una ujira wa sadaqa. Qala wa amrun bil ma'rufi sadaqa, na kuamrisha mema vile vile ni sadaqa. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza maovu ni sadaqa.
Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tendo la ndoa la mmoja wenu anapokuwa na mkewe ama anapofanya na mkewe pia ni sadaqa. Qalu, hapa masahaba wakasema katika hali ya kustaajabu na hirsi ya kutaka kuongezewa maarifa, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, hivi kweli inawezekana mmoja wetu akafanya matamanio yake ya kimwili kwa njia ya halali, alafu zaidi ya hapo akapewa ujira, akalipwa, akapata thawabu? Qala araitum law wada'aha fi haram akana alayhi wizrun. Bwana Mtume akawauliza, hivi inakuwaje? Niambieni, lau hayo matamanio akayakidhi katika njia ya haram, akana alayhi wizrun, je, ataandikiwa madhambi? Hakusubiri jibu, kwa sababu jibu linajulikana. Qala fakadhalika idha wada'aha fi lhalal, vile vile kinyume chake matamanio yake akiyakidhi katika njia ya halali, kana lahu ajrun, anaandikiwa thawabu. Hadithi amepokea alimamu Muslim fi sahihihi rahimahullahu ta'ala. Hadithi hii tunaweza kusema kuwa ni hadithi mashuhuri, kwa maana ni hadithi ambayo inajulikana, ni hadithi ambayo inatajwa sana, hususan katika minasaba ya watu kushindana kwenye mambo ya kheri, maisha waliokuwa wanaishi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ili tuweze kuimaliza lazima tuende haraka kidogo, kwa sababu hatuna nia ya kuidurusu hadithi hii zaidi ya majlisi ya leo. Ni majlisi moja na tunataraji insha Allah taala, kwa kuwa inajulikana, si hadithi ngeni, majlisi ya leo itakidhi katika kuisherehesha hadithi hii. Anasimulia Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, radhi za Allah zimfikie, anna unasan, kwamba kuna watu fulani, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu hao ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwenye baadhi ya riwaya za hadithi hii zimeeleza kwamba watu hao ni fuqaraul muhajirin, ni wale wakiwa wanyonge mafakiri katika masahaba walohama kutoka Makka kwenda Madina. Lakini wengine wanaeleza ni fuqarau sahaba kwa ujumla, ni wale masahaba waliokuwa mafakiri, hawana kitu, wana hirsi ya kufanya kheri, hususan kujitolea katika mali, lakini hawana uwezo huo. Sasa watu hawa walikwenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna unasan, kwamba watu fulani, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masahaba tunajua ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini si vibaya bilmunasaba tukamjua sahaba kitaalamu ni nani ambaye ana sifa za kuitwa sahaba. Wanasema ahlul ilmi, as-sahabi, mwenye sifa za kuitwa sahaba ni mwenye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni yule aliyejumuika na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwa tayari ni mtume. Bimaana Mtume Muhammad akiwa tayari ni mtume, ndio makutano tunayokusudia. Man ijtamaa bin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam au man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule aliyekutana na mtume alayhi salatu wassalam, wa amana bihi, akamwamini, wa mata ala dhalika al-iman, na akafa akiwa kwenye imani hiyo ya Uislamu. Kwa hiyo ni mambo matatu: amekutana na mtume, akamwamini mtume, alafu huyo aliyemwamini mtume akafa akiwa na imani hiyo ya kumwamini mtume. Huyu ndiye ambaye anaitwa as-sahabi, aliyekutana na mtume sawaan amemuona au hajamuona, ili aingie kipofu na yule aliye na macho. Aliyekutana na mtume, aliyejumuika na mtume walau kwa muda mfupi, huyu anaitwa sahaba. Amejumuika na mtume akamwamini mtume, alafu akafa katika imani hiyo. Na wanasema ahlul ilmi, huyo anaitwa sahaba sawaan awe mwanadamu ama awe jini, madamu amekutana na mtume akamwamini akafa katika hiyo iman, huyo anaitwa as-sahabi sawaan awe binadamu ama Awe jini. Ndio maana wanatuambia baadhi ya wanachuoni kwamba wapo vile vile masahaba katika majini. Kwa taarifu hii, bimaana walimuona mtume au walikutana na mtume wakamuamini na wakafa katika hiyo iman. Na Qur'ani inathibitisha kwamba lipo kundi la majini lililosikiliza Qur'ani wakati inasomwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakatangaza imani yao, wakarudi kwa wenzao wakiwa wana dhumuni la kuwalingania katika tauhid na kumwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanasema sahaba anaweza kujulikana kwa njia kadhaa kuwa ni sahaba. Njia ya kwanza ni alistifadha, ni ile habari kukithiri kwamba fulani ni katika masahaba. Leo hakuna ambaye anaweza kukataa usahaba wa Abu Bakar au usahaba wa Umar au usahaba wa Uthman au usahaba wa Ali. Hakuna ambaye anaweza kulipinga hilo kwamba Abu Bakar si sahaba, hayupo. Kwa nini? Kwa sababu habari zao zimezagaa na kuenea kwamba hawa ni katika masahaba. Ni njia ya kuthibitisha usahaba wa sahaba. Lakini njia nyingine ni kauli ya sahaba mwingine kumtolea ushahidi mwenzake kwamba fulani ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile njia nyingine wanasema ni sahaba mwenyewe kujithibitishia kwamba yeye ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, madamu tu kauli yake au mwenendo wake utakuwa ni mwenendo wa mtu ambaye mwadilifu, hatarajiwi kusema uongo. Lakini katika mambo ya faida katika kuwatambua masahaba, sahaba wa mwisho alifariki mwaka 110 min alhijrati an-nabawiyya, ambaye anaitwa nani? Abu Tufail Amir ibn Wathila. Huyu ndio sahaba wa mwisho radhiallahu ta'ala anhu kufariki mwaka 110. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja na madai kwamba yeye ni sahaba alafu ikaonekana mwaka wake wa kufariki ni baada ya mwaka wa 110, automatic huyo anatoka katika listi ya masahaba. Walladhi alayhi ahlu sunnati wal jamaa anna sahabata kullahum udul, na kauli ya wanachuoni kwamba masahaba wote ni waadilifu, masahaba wote ni waadilifu, bimaana walikuwa katika haki na kauli zao zinaingia katika haki na maneno yao yanapokewa, wala hawajadiliwi katika ukweli wao au katika uadilifu wao. Na kuwapenda masahaba ni katika dini tuliofunzwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali amefikia kusema anayewapenda Ansar ni dalili ya iman, anayewachukia Ansar ni dalili ya unafiki. Waislamu tumegawanyika makundi matatu. Wanatuambia ahlul ilmi, ukiwa humo kwenye moja kati ya haya makundi matatu, bimaana humo katika Uislamu. Makundi haya matatu yametajwa katika Suratul Hashr. Kundi la kwanza almuhajirun, kundi la pili walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim al-ansar, kundi la pili. Kundi la tatu walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ni wale waliokuja baada almuhajirin na baada ya ansar. Walladhina ja'u min ba'dihim min ba'di almuhajirin wal ansar, hawa waliokuja baada ya muhajirin wa ansar wanaingia Waislamu wote ila yaumil qiyama, lakini ili waingie ni lazima wawe na sifa zilizotajwa katika aya hii, otherwise hawataingia. Walladhina ja'u min ba'dihim, sifa zao yaquluna rabbana ighfir lana, au katika sifa zao yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, ewe Allah tusamehe sisi, wasamehe na ndugu zetu waliotutangulia katika iman, min almuhajirin wal ansar. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usiweke fundo, vinyongo, chuki katika nyoyo zetu kuwachukia wale walioamini. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, yoyote ambaye anawachukia almuhajirin au alansar au anamchukia hata mmoja katika muhajirin na ansar, huyu anatoka katika Waislamu. Bimaana hayumo katika muhajirun yeye mwenyewe, hayumo katika ansar, wala katika hili kundi la tatu ambao katika sifa zao yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Leo kuna watu dini yao ni kuwatusi masahaba, alafu wanajiita kuwa wao ni Waislamu. Waislamu makundi matatu tu, almuhajirun wal ansar Walladhina ja'u min ba'dihim. Kama wewe unawatusi masahaba, kuwatusi masahaba si sifa ya wale ambao wamekuja baada ya masahaba kama walivyoelezewa ndani ya Qur'an. Fahubbu sahabati dinun, kuwapenda masahaba ni dini, kwa sababu kuwapenda masahaba kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum, atakayewapenda masahaba amewapenda kwa sababu ananipenda mimi, anasema Mtume alayhi salatu wassalam. Na atakayewachukia masahaba anawachukia kwa sababu ananichukia mimi. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanawapenda masahaba wote, pamoja na kutambua kwamba wameachana katika fadhila na katika ubora. Khairuhum ala al-itlaq Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio wafuasi bora wa mitume wote. Ukiwaweka mitume, mtume bora ni nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Ukiwaweka wafuasi wa mitume wote, wafuasi bora wa mtume ni wafuasi wa Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtume yeye ni mtume bora na masahaba zake ndio wanafunzi bora ukilinganisha na wanafunzi wa mitume wote waliotangulia. Anna unasan, watu fulani, min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa hum fuqara'ul muhajirin kama jaa dhalika fi alhadithi sahih min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ni mafakiri katika almuhajirun. Qalu linnabiyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikwenda kwa mtume wakamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, waduthur al amwalu al kathira. Dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri wamejiondekea na thawabu nyingi. Wanaleta shtaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba ya Rasulallah, matajiri wametuacha mbali, wametupiku. Wao wana kila sababu ya kupata ujira mkubwa, malipo makubwa, thawabu nyingi mbele ya Allah azza wa jalla. Kivipi? Wakaanza kusherehesha, yusalluna kama nusalli, hawa matajiri wanaswali kama tunavyoswali, bimaana kama swala tano sisi tunaswali na wao wanaswali, kama swala za sunna sisi tunaswali na wao pia wanaswali. Wayasumuna kama nasum, wanafunga kama tunavyofunga, sababu funga haihitaji uwezo kama ambavyo swala haihitaji uwezo. Kwa hiyo kwenye hizi ibada ambazo hazihitaji uwezo wa kifedha wa kimali, sisi tunafanya na wao wanafanya. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini walipotuacha wao wanatoa sadaka kwenye ziada ya mali zao, wanatoa sadaka kwenye ziada ya mali zao. Fudulul amwal ni ile mali ambayo imezidi kwenye mahitaji yako ya lazima, na ndiyo mali taban inayotolewa sadaka. Wayasalunaka madha yunfiquna qulil afwa, wanakuuliza nini watoe, waambie kile kilichozidi katika mahitaji yao ya lazima. Ndio maana Allah katika mlango wa sadaka anatumia lugha ya kuonyesha kwamba unatakiwa utoe baadhi, si chote. Bimaana matumizi yako ya msingi lazima uyafanye, kile kinachozidi ndicho unachokitoa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma, wa mimma, lakini inaandikwa wa mimma, asili yake ni min, alafu mbele ma. Min maana yake litab'id, na katika baadhi. Ma razaqnahum, vile tulivyowaruzuku, yunfiqun, wanatoa. Ay wa min ba'dhi ma razaqnahum yunfiqun. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, laysa min kulli ma tuhibbun wa innama min ba'dhi ma tuhibbun. Ndio maana hawa wakasema wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaka katika ziada ya mali zao, kile kilichozidi kwenye mahitaji yao ya msingi. Huna masala. Hili shtaka linaibua suala jingine. Je, kilichofanya hawa walete shtaka ni roho mbaya au ni husda au ni choyo?
Kwa wenzao waliojaaliwa uwezo na waliojaaliwa mali, kama ilivyo kawaida ya hulka na maumbile ya mwanadamu. Mara nyingi tabia na maumbile, ambaye hana anamuonea choyo aliyejaaliwa. Sasa choyo hiki ni maumbile, unatakiwa ukikontrol wewe mwenyewe kisifikie daraja ya husda, sababu kila mtu katika maumbile husda, ma khala jasadun min hasadin, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye hana husda. Walakinna al-laima yubdihi walkarima yukhfihi, lakini muovu ndio anaidhihirisha husda yake na mwema anaificha husda yake. Kuificha husda maana yake nini? Ni kufanya yale ambayo yatazuia husda yako kumfikia mwenye neema. Kama vile unapomuona mwenzako ameneemeshwa, unamwombea khairi na baraka, barakallahu fik, au unasema masha Allah. Kuzuia mengi ikiwemo vile vile kuzuia husda. Kwa hiyo je, shtaka lao hawa watu lilikuwa lina maana ya husda au lina maana gani? Sababu kweli wanachokieleza ndio uhalisia. Matajiri Allah kawajalia uwezo, na hawa ni katika masahaba walikuwa wanatumia uwezo wao vizuri. Sasa walioleta shtaka hawana kitu maskini. Je, ni choyo ndio kimewafanya walete shtaka amadha? Si choyo, bali ni ghibta. Kuna kitu kinaitwa alghibta. Ghibta maana yake ni kutamani uwe na kheri kama alionayo mwenzako ambaye anaitumia vizuri kheri hiyo. Hii inaitwa ghibta, ni kutamani kuwa na kitu mfano wa alichonacho fulani bila ya huyo fulani kuondokewa na hicho kitu au na hiyo neema. Hii inaitwa alghibta wa huwa jaizun, hii inafaa. Kinyume chake ni husda. Husda ni kutamani mwenye neema aondokewe na neema hata kama haitahamia kwako, lakini akose tu, ili mkionana mnafanana, hana na wewe pia huna. Na asli ya husda ni roho mbaya, na husda si kitu kinatokea bahati mbaya, kinakusudiwa kabisa. Yani mahasidi wanapohusudu wamekusudia kuhusudu, sio kwamba imetokea bahati mbaya, ni kusudio. Roho mbaya ni makusudi jamani, hakuna roho mbaya ya bahati mbaya. Ndio maana ukisoma ndani ya Qur'an masala ya husda, wa min sharri hasidin idha hasad. Hasada bi maana faala, amefanya, hiki ni kitendo. Hasada yahsudu. Wa min sharri hasidin idha hasad, nilinde na shari za hasidi anapohusudu. Kwa hiyo hasidi ni roho mbaya na anadhamiria kabisa kumuhusudu mtu. Inawezekana kupitia maneno yake au roho yake huku kumdunda na moyo kutokota kwamba kwa nini fulani anacho, kwa nini fulani anacho. Sasa wengine wanashindwa kubaki nayo moyoni mpaka wanayatamka. Inawezekana una kheri fulani, unakutana na rafiki zako, wanacheka, mnasalimiana, siku unakuja kuporomoka baba, utawasikia huku mitaani, ah, fulani hii si ilikuwa mapito tu yale. Wewe unafikiri fulani anafanana na kitu fulani, yale ndo maisha yake, yale ya sasa yale ndo maisha yake. Lakini ile neema aliyokuwa nayo ile ilikuwa mapito tu, hawezi neema, maisha ya raha huyo hayawezi. Pale alipo ndio saizi yake. Yaani ukishaona mtu anazungumza hivi, hii ni roho mbaya 100%, ndio ambayo inaitwa husda bilugha ash-shar'iyya. Walhasid yuharibu rabbahu, na hasidi ametangaza vita na Mola wake. Kwa nini? Sababu yeye anapingana na utashi wa Allah na ugawaji wa Allah katika riziki. Yani Allah kampa fulani kitu, yeye inamuuma. Na ndio maana siku zote hasidi anaishi maisha ya dhiki hata kama ana neema. Maana neema alionayo haioni, yeye anaangalia neema za wenzake kwamba kwa nini fulani ana kikubwa kuliko mimi, kwa nini fulani ana kizuri kuliko mimi, kwa nini fulani ana hiki mimi sina. Sasa ukishakuwa wewe kwa nini fulani, kwa nini fulani, kwa nini fulani, mwisho wa siku unasahau neema ulizonazo. Yaani mpaka kwa nini fulani huoni kwamba una neema fulani mpaka ukajua kwa nini fulani. Inawezekana una neema ya akili, umeona fulani ana neema, ndio maana ukajua kwa nini ana neema. Angalia hii neema ya akili iliyokufanya ujue kwamba fulani ana neema. Lakini pia una neema ya macho, mpaka umeona neema alionayo Alionayo fulani. Kwa hiyo hebu zitumie hizi neema katika kumshukuru Allah na kuona kwamba na wewe pia kuna kitu umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walichokuwa nacho hawa mabwana, hawa masahaba, si husda, ni ghibta. Na tumeruhusiwa baadhi ya vitu unapoona mwenzako anavyo na wewe utamani Allah akupe kama alivyompa mwenzako bila mwenzako kuondokewa. Qala alayhi salatu wassalam, la hasada illa fi ithnataini, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Husda hii ni husda nzuri kwa maana ya ghibta. Hakuna kuhusudiana, sio kwa maana kutamani neema ya mwenzako imuondokee, hapana. Husda hii maana yake si hiyo. Husda hii maana yake ni kutamani kilicho kwa mwenzako na wewe uwe nacho mfano wa hicho. Na hata Waswahili wanatumia nini husda kwa maana ya kupenda kheri ya fulani na wewe uwe nayo mfano wake. Ah, fulani namuhusudu sana. Namuhusudu kwa maana gani? Sio kwamba wamuonea gere, namuhusudu yani ile neema alionayo natamani na mimi ningekuwa nayo bila yeye kuondokewa. Kwa hiyo ikiwa husda kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine inaitwa alghibta, hakuna ubaya. Bwana Mtume katutajia mambo mawili ambayo inafaa mtu kutamani awe nayo pale anapoyaona kwa mwenzake. Jambo la kwanza ni ilmu. Rajulun atahu Allahu ilma fahuwa yaqdi bihi wa yuallimuhu, ni mtu ambaye Allah amempa ilmu, anaitumia ilmu yake vizuri. Na wewe unatamani, unatakiwa au inafaa kutamani kuwa kama yeye, na wakati unatamani unajitahidi kujifunza sawa sawa. So unabaki tu kwamba ngoja nitamani nitapata malipo mfano wa malipo yake, kwa sababu nia yangu tu inatosha. Kweli nia inatosha, lakini zaidi ya kutamani na wewe jitahidi. Kwa hiyo kwenye hili alghibta ipo, lakini jengine, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, ni mtu ambaye Allah kampa mali akawa anaitumia mali yake katika mambo ya haki. Na wewe unaweza ukamuonea gere kwa maana utamani uwe kama yeye fulani, masha Allah kapewa mali na anaitumia mali yake vizuri, na mimi ningekuwa na mali ningefanya kama huyu au ningefanya zaidi ya huyu. Kwa hiyo matamanio ya mfano huo si mabaya, lakini kutamani kwamba kimuondokee, hapo itakuwa umejitia katika roho mbaya, na Uislamu umetukataza kuwa na tabia ya husda. Kwa hiyo kilichowafanya hawa mabwana waje, wanatafuta namna kwamba ya Rasulullah, wenzetu hawa wana pesa, tunaswali nao, tunafunga nao, lakini tukija katika mambo ambayo pesa inahitajika sisi tunaufyata, wao ndio ambao wanatamba. Tufanyeje sasa ili tutambe nao kwenye pesa? Hebu tupe jambo ambalo litatufanya sisi tufanane nao kwenye hii khairi. Hela hatuna, lakini tunajua utapata namna. Kwa lengo lao ni kufundishwa khairi ambayo wataifanya au wapewe namna. Hawa wakitoa hela wao watoe nini ili wasiachane kwenye hii ibada? Maana kwenye swala wanaswali pamoja, kwenye kufunga wanafunga pamoja, lakini ikija kwenye kutoa sadaka wao wanakaa kimya. Kwa hiyo wanataka wafundishwe ibada au wapewe namna na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa kama kuna jambo tunajifunza ni lile lile ambalo tumeanza kulizungumza kwamba masahaba walikuwa wana hirsi ya kufanya kheri mbalimbali, na wanapofeli kufanya kheri basi ilikuwa inawakereketa. Wanatafuta kila namna, tumeshindwa kupita katika mlango huu wa kheri, tutapata mlango gani mwingine tuweze kupita. Wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazana alla yajidu ma yunfiqun. Bwana Mtume alikuwa anapotangaza vita katika vita vya Tabuk, alipotangaza vita kwamba jamani, tunaelekea sehemu fulani kupambana, wapo masahaba ambao hawana kitu, wakaja na wao kwamba ya Rasulullah, sisi hatuna farasi, hatuna mapanga, hatuna nini, lakini tuna hamu ya kutoka kwenye hii jihad, tuangalizie namna tupate hata vipandwa. Bwana Mtume akawaambia la ajidu ma ahmilukum alayhi, kweli jamani, hivi vita tunakwenda, lakini hali ngumu, hakuna vipandwa vya ziada ili mvitumie. Basi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan Alla yajidu ma yunfiqun, wakaondoka pale wakiwa wanyonge, machozi yanawabubujika. Yani tumekosa masurufu ya kutufanya na sisi tushiriki katika hivi vita. Yani wameikosa hii kheri, wanalia. Leo sisi tunazikimbia kheri. Kwa hiyo kilichowaleta hawa masahaba ni kutafuta milango ya kheri zaidi, ili waweze angalau kufanana katika ujira na hawa matajiri ambao wana nafasi nzuri ya kufanya kheri, kutoa sadaka kwa mali walizoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume akawafichulia siri, akawaambia, jamani, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, kwani hamjui na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala si amewapa vitu ambavyo mnaweza mkatoa sadaka, mnavyo vya kutoa sadaka jamani. Akawafundisha, inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila tasbih ni sadaqa. Tasbih maana yake ni kusema subhanallah, kumtakasa Allah na sifa zisizoendana na utukufu wake. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, katika kila kusema subhanallah ni kama vile umetoa sadaka. Tunavyojua sisi sadaka ni ibada na subhanallah ni ibada nyingine, alaysa kadhalika? Na mara nyingi tunaposikia sadaka tunachoelewa sisi ni sadaka ya mali. Sasa leo Bwana Mtume anatuambia subhanallah ni sadaka. Subhanallah wampa nani mpaka iwe sadaka? Unaposema subhanallah ni sawa na kutoa shilingi 500 mtu akenda akanunua nusu kilo ya unga. Inafanana kweli? Sasa mwenzako anatoa hela, watu wananufaika, wewe unasema subhanallah, wabaki nayo mwenyewe. Lakini Bwana Mtume kaita sadaka. Kivipi? Kivipi subhanallah iwe sadaka jamani? Hii ya kutoa pesa iko wazi yani, wala haihitaji sherehe. Unapoingia mfukoni ukampa mwenzako yaitwa sadaka, na tunaelewa kwa nini iwe sadaka. Wanatuambia ahlul ilmi, as-sadaqa tutlaqu ala jami'i anwa'i fi'li al-ma'ruf wal ihsan. Haya kayasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali wakati anasherehesha hadithi hii kwenye kitabu chake Al-Jami', Jami'ul Ulum wal Hikam. Qala was-sadaqatu tutlaqu ala jami'i anwa'i fi'li al-ma'ruf wal ihsan. Neno sadaka linatumika katika aina zote za mambo mema, katika aina zote za ihsan. Ihsan yoyote inaweza ikaitwa sadaka, sio sadaka ya pesa tu. Jambo jema lolote linaweza likaitwa sadaka. Kwa nini liitwe sadaka? Sababu ile sadaka ya kawaida unapoitoa lengo ni kumnufaisha yule unayempa, lakini haya mema mengine unapoyafanya hata kama hayawafikii wengine, kama vile subhanallah, yupo anayenufaika, hata kama si mwingine, ni wewe mwenyewe unanufaika. Ni kama vile umejitolea sadaka ukajinufaisha mwenyewe. Kwa hiyo kila maaruf na kila ihsan inaweza kuitwa sadaqa. Tutakuja kuyaelewa haya zaidi kwenye hadithi inayokuja. Bwana Mtume aliposema kila panapopambazuka mtu anatakiwa atoe sadaka, akitolee kila kiungo katika viungo vyake sadaka, na kila mmoja na viungo takriban 360. Masahaba wakastaajabu kwamba kwa siku kila kiungo ukitolee sadaka waanzaje? Na sisi wengine hatuna. Maana wanaposikia tu watu sadaka inakuja kwamba ni hela. Bwana Mtume akawaambia hapana, kufanya hivi ni sadaka, kufanya hivi ni sadaka, kufanya hivi ni sadaka. Tutakuja kuona hadithi hiyo tutakapoifikia. Nafikiri inakuja baada ya hadithi hii insha Allah. Kwa hiyo neno as-sadaqa tutlaqu ala jami'i anwa'i fi'li al-ma'rufi wal ihsan. Bali zaidi ya hapo, hata ihsani ya Allah anayotufanyia sisi waja wake ni sadaka pia. Sababu si ni ihsan pia inaitwa sadaka. Haijalishi ihsani hiyo imefanywa na mwanadamu au tumefanyiwa na muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala, madamu ni ihsan inaweza kuitwa sadaqa. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anazungumzia Ruhusa tuliyopewa na Allah Azza wa Jalla ya kupunguza swala tunapokuwa safarini. Hii ruhusa ilikuja kama vile asili yake watu walipokuwa katika safari za kivita. Masahaba kama vile wakaelewa hivyo, wakaona kwamba safari ya kawaida ambayo haina vita, si tunatakiwa tukamilishe, manake hatuna wasiwasi, hatuna hofu. Bwana Mtume akawaambia, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu, hiyo ni sadaka ya Allah amewapa, ipokeeni, ikubalini sadaka ya Allah azza wa jalla. Hadithi nyingine ambayo ni sahihi vile vile ameipokea Imamu Muslim, man kanat lahu salatun bilaili, Mtume anasema yule ambaye ana kawaida ya kuswali usiku. Hii ni mifano tu kuonyesha kwamba kila jema linaweza likaitwa sadaka, sawa twalifanya sisi au twafanywa sisi na muumba wetu. Man kanat lahu salatun bilailin, yule ambaye ana kawaida ya kuswali usiku, faghalaba alayhi naumun fanama anha, akaghilibiwa na usingizi, swala ikampita. Kawaida yake anaamka usiku anaswali na ameshaandaa mazingira ya kuamka, hajala akavimbiwa. Sababu kuvimbiwa pia ni sababu ya kulala usingizi mrefu, maana wachelewa kulala. Ukivimbiwa utachelewa kulala mpaka unakuja kupata usingizi umebingiria vya kutosha juu ya kitanda, ugeuke huku ucheue, ugeuke huku ucheue, mpaka wajalala saa 5 kama mla mirungi. Umelala labda kailula, sababu kulala kailula ni sababu pia ya kukufanya usiwe na usingizi mzito usiku. Kailula ni usingizi wa mchana, eh? Kailula usingizi wa mchana, na ni usingizi muhimu sana kwa waraukaji. Kwa wale wanaokuja kuswali swalatul fajri saa 2:30 hawahitaji kailula, lakini kwa waraukaji kailula ni muhimu, na ni usingizi ukilala hata robo saa, nusu saa inatosha kabisa kukufanya usiku uwe mwepesi. Lakini vile vile umechukua sababu ikiwemo kulala mapema, ikiwemo kulala mapema. Hizi ni tatu katika sababu nyingi ambazo zinaonyesha mtu kajiandaa kurauka. Nia ya kurauka anayo, lakini pia hajavimbiwa, kalala kailula usiku, kalala mapema. Na mapema yenyewe inaanzia baada al-isha, ndio mapema, eh? Na kila unapoanza kulala mapema ndio unalala usingizi wenye afya zaidi. Kila unapochelewa kulala, usingizi unaokuja kulala afya yake inakuwa sio madhubuti. Tunaelewana, eh? Hiyo imethibiti katika sunna na imethibiti kidaktari. Bwana Mtume kasema zamani haya. Ndio maana yeye alikuwa anachukia story baada salati al-isha, anarudi nyumbani kwa ajili ya kulala, kama ambavyo alikuwa anachukia usingizi baada ya salati al-maghrib, sababu ukilala baada al-maghrib huenda isha kwako ikawa mzigo. Kwa hiyo baada al-maghrib si muda wa kulala, baada al-isha ndio muda wa kulala. Faghalaba alayhi naumun fanama anha, yoyote ambaye ana kawaida ya kuamka usiku akasali lakini akaghilibiwa na usingizi, swala ikampita, kataba Allahu lahu ajra salatihi, Allah anamwandikia kama vile ameswali. Bwana Mtume akasema, wa kana naumuhu sadaqatan min Allah tasaddaqa biha alayhi, na usingizi wake huo utakuwa ni sadaka aliyopewa na Allah. Huo usingizi huo ni sadaka akapewa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hata ihsan tunazofanyiwa na Allah pia zinaitwa sadaqa. Ndio tunarudi mwanzo wa maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali, anna sadaqata tutlaqu ala jami'i anwa'i fi'li al-ma'ruf wal ihsan. Khairi yoyote inaweza ikaitwa sadaqa. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu unapokutana na Muislamu mwenzako ni sadaqa. Wanasema ahlul ilmi, wa sadaqatu bighairi almali naw'ani, na sadaka ambayo si mali, si pesa kutoa ukampa mtu, imegawanyika sehemu mbili. Ahaduhuma, sehemu ya kwanza, ma fihi ta'diyatu al-ihsani ila al-khalqi, ni ile sadaka ambayo unaitoa inakwenda kumfikia mwingine, ni ihsani unayoifanya kumfanyia mwingine, inakuwa ni sadaka uliyoitoa ili imfikie mwingine.
Na wanasema ziko aina ya sadaka ambazo zinakwenda kuwafikia wengine tofauti na mali, zina ubora zaidi kuliko sadaka ya mali. Kal amri bil ma'rufi wan nahi anil munkar, kama vile kuamrisha mema na kukataza maovu, ni sadaka hiyo. Na sadaka hii inamfikia mwingine, kwa sababu wewe utazungumza kumsemesha mwingine, unamwamrisha kheri huenda akaifanya, unamkataza shari huenda akaiacha. Hii ni sadaqa, as-sadaqatul mutaaddiya, tofauti na wewe. Hii ni aina ya kwanza ya sadaka ambayo ni tofauti na mali, na mifano tunayo mingi: kuwafunza watu ilmu, kuwafundisha watu Qur'an, kuondoa udhia barabarani, kujitahidi kutatua matatizo ya watu, kuwaombea Waislamu dua, kuwaombea maghfira. Hizi zote ni sadaka, lakini si mali, si pesa. Aina ya pili ya sadaka ambayo si sadaka ya mali, wanasema ma naf'uhu qasirun ala fa'ilihi, ni ile sadaka ambayo manufaa yake yanaishia kwa mfanyaji. Sasa ndiyo baadhi ya aina ya sadaka alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katakbiri watasbihi watahmidi watahlili walistighfar wa ghairi dhalika, kama vile kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah na mfano wa khairi hizo. Hizi zinaitwa sadaqa, lakini ni sadaqa ambazo manufaa yake yanaishia kwa yule mfanyaji. Kwa hiyo sadaka zisizokuwa za mali ziko aina mbili: sadaka ambayo manufaa yake yanahama kutoka kwako kumfikia mtu mwingine, aina ya kwanza. Aina ya pili ni sadaka ambazo manufaa yake yanaishia kwako wewe mfanyaji. Ikiwa hivyo ndivyo, sasa nafikiri tutaelewa vizuri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila subhanallah ni sadaqa. Na subhanallah kuitamka haihitaji uwezo kwamba akaunti yako ifikie kiasi fulani ndio utaitamka subhanallah vizuri. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Takbira maana yake ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Kusema subhanallah ni dhikr, kusema Allahu akbar ni dhikr. Lakini napenda nitoe tambihi kidogo kwenye dhikri hii, jinsi Allah anavyotutakia kheri hata katika mambo yetu ya kawaida ya kibinadamu. Kuna mambo katuelekeza tuyafanye, na tukiyafanya tunapata thawabu. Mfano hii dhikri ya subhanallah na hii dhikri ya Allahu akbar, katika sehemu ambazo pia tumefundishwa kuzitumia dhikri hizi ni pale linapotokea jambo la kukustaajabisha. Baada ya kustaajabu kwa kusema wow, sijui oh, sijui kitu gani, unaweza ukasema subhanallah. Na Bwana Mtume ikatumia subhanallah katika kuonyesha mshangao. Siku moja alikuwa nafikiri na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, mara Abu Huraira akachomoka kwenye majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghafla bin vub. Baadaye Bwana Mtume anakuja kumuulizia kwamba ilikuwaje, anasema nilikuwa siko tahara, nilikuwa siko tahara. Bwana Mtume akasema subhanallah, almu'min la yanjus. Abu Huraira, mu'min hanajisiki, mu'min hanajisiki, hata akiwa na janaba sio najisi, alisi kadhalika. Lakini akatanguliza neno subhanallah kuonyesha kwamba kashangazwa na hiki kitendo cha Abu Huraira. Kwa hiyo subhanallah inaweza ikatumika inda taajjub. Allahu akbar inatumika vile vile katika matumizi yake pale mtu anapokuwa na furaha, anaposikia habari ya kumfurahisha au kuona jambo la kumfurahisha. Katika matamshi ambayo anaweza akayatumia ni pamoja na Allahu akbar. Umepokea taarifa ya kukufurahisha, masha Allah. Kila mtu katika lugha yake, kabila yake, ana maneno anasema, lakini maneno yaliyo bora ni Allahu akbar. Masahaba pia walitumia Allahu akbar walipopokea habari za kuwafurahisha. Anasimulia Abdullah ibn Mas'ud kwamba walikuwa wamekaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ima Abdullah ibn Mas'ud au Abu Sa'id al-Khudri, sikumbuki vizuri.
Bwana Mtume akawa anawaelezea habari za peponi kwamba hivi mna taarifa, siku ya Kiyama nyinyi mtakuwa robo ya wakazi wa peponi. Ummat Muhammad ni robo ya wakazi wa peponi. Wanasema tukafurahishwa, fakabbarna, tukapiga takbira, Allahu akbar, kwa furaha. Akamwambia hapana, nyinyi ni theluthi. Allahu akbar, nyinyi ni nusu. Allahu akbar. Kwa Allahu akbar ni katika matamshi yanayotumika pale mtu anapokuwa na furaha. Lakini sijui wadhifa amekuja kuharibika siku hizi mpaka watu wabustiwe, yani takbir, watu Allahu akbar, wanatakiwa wajiongeze wenyewe bila takbir. Linapotokea tu jambo la furaha hakuna kusubiri takbir, Allahu akbar moja kwa moja, na hakuna haja muende pamoja. Umefurahi wewe, piga takbira mwenyewe, Allahu akbar inatosha. Kana mtafuatana katika kupiga takbira, ikitokea Allahu akbar, he wallah. Lakini hii ya takbir Allahu akbar, sasa hiyo takbiri yenyewe siku hizi pia imetiwa, wengine waitia nakshi tak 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 tak, yani utasema pikipiki ina miss. Inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila subhanallah unayotamka ni sadaqa hiyo. Wa kulli takbiratin sadaqa, na kila takbira ni sadaqa. Hizi pia zinatumika katika kupanda ngazi au kupanda na kushuka. Unapopanda unasema Allahu akbar, unaposhuka subhanallah. Alaysa kadhalik? Masahaba walikuwa wanapokuwa safarini wakipanda mlima hivi Allahu akbar, wakishuka subhanallah. Kwa hiyo hata wewe ukipanda ngazi, wakati unapanda unasemaje? Allahu akbar. Unaposhuka subhanallah. Kwa nini? Unapopanda manake unakwenda juu, eh? Kwa hiyo ili usijione uko juu kuliko ya wale walio juu, unasema Allahu akbar. Unaposhuka si unakuja chini, ha? Unashuka manake unakuja dauni. Subhanallah, Allah ametakasika na kushuka. Sio kushuka chini, kushuka kwa maana kuwa na upungufu katika sifa zake. Sababu hata sisi binadamu hakuna anayependa kushuka katika maisha yake, katika kazi yake. Ni upungufu kwetu tunaona katika hali ya kawaida. Kwa hiyo wanamtakasa Allah na kila sifa ya upungufu. Inna bikulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmida kusema alhamdulillah ni sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah ni sadaqa. Tayib, hizi ni zile sadaka ambazo tumeeleza kuwa manufaa yake yanabaki kwa mfanyaji. Subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah ni adhkar ambazo kuzitamka ni sahali mno. Sasa unapozitamka hizi, Bwana Mtume anawaeleza hawa fuqaraul muhajirin, ni kama vile mmetoa sadaka ama mnaandikiwa sadaka. Na haya mnayaweza, hayana muda maalum wala hayahitaji gharama. Qala wa amrun bil ma'ruf sadaqa wa nahyun an munkarin sadaqa. Tukiishia katika haya manne, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, hizi ni adhkar Bwana Mtume kazitaja na akaonyesha kwamba kila dhikr ni sadaqa. Na katika mambo ya kheri ambayo kuyafanya ni mepesi lakini fadhila zake ni kubwa ni pamoja na al-adhkar. Ndio maana wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akimuhusia mmoja katika masahaba, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usikauke katika kumdhukuru Allah, kumtaja Allah. Na ahlul iman, ahlut taqwa, sifa zao alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wima wanamtaja Allah, wakiwa kitako wanamtaja Allah, wakiwa wamejinyoosha vile vile wanamtaja Allah. Kana alayhi salatu wassalam yadhkuru Allaha fi kulli ahyanihi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zake zote. Sababu kumtaja Allah, kumdhukuru Allah ni ibada nyepesi, lakini malipo yake ni makubwa mno. Si vibaya tukataja walau hadithi moja inayoonyesha ukubwa na fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda aw wal wariqi wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum qalu bala ya rasul Allah qala dhikrullah. Anawaambia masahaba hili, hivi nisiwape habari juu ya amali ambayo ni amali bora itakayowatakasa mbele ya Allah, itakayowainua daraja zenu, ambayo ni bora kuliko kutoa sadaka ya dhahabu na fedha, au kuliko kukutana na maadui zenu mkawapiga au wakawapiga. Masahaba akamwambia, tufundishe ya Rasulullah. Bwana Mtume kwa jibu fupi akamwambia, dhikrullahi azza wa jalla, amali hiyo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na mnazijua baadhi ya hadithi ambazo zimetaja baadhi ya adhkar na fadhila zake. Nitaje tu kwa mfano hadithi moja. Hadithi fi sahihaini inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi au fi yawmin 100 marra. Atakayesema haya maneno mara 100 siku moja mara 100. Fadhila zake ni zipi? Nayarudia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukiyasema mara 100, anasema alayhi salatu wasalam, kwanza kanat lahu adla ashri riqabin, anaandikiwa kama vile amewacha huru watumwa 10. Wa kutibat lahu 100 hasana, ataandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu 100 sayyi'a, atafutiwa maovu 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsiya, na itakuwa kwake ni kinga, ni hirizi, kinga dhidi ya sheitani siku yake hiyo mpaka jua lizame. Ni ujira mkubwa, ni malipo makubwa. Maneno mafupi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo tudumu katika adhkari zilizowekewa nyakati maalum na zile adhkari ambazo ni adhkari huru, la shaka fadhila zake na malipo ni makubwa. Qala wa amrun bil ma'ruf sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaqa, na hii ni sadaqa ambayo manufaa yake yanahamia kwa mtu mwingine kama tulivyoeleza. Wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza maovu ni sadaqa. Katika kuamrisha mema na kukataza maovu kuna mabahith, vigezo na masharti wanasema wanachuoni kuzingatiwa. Tusonge mbele ili tuweze kuimaliza hadithi. Qala wa fi bud'i ahadikum sadaqa, e fi jima'i ahadikum sadaqa, fi ityani ahadikum imra'atahu sadaqa, na mmoja wenu anapokutana na mkewe wakafanya tendo la ndoa, hilo tendo ni sadaka pia. Oho, hapa masahaba wakakunwa. Qalu, wakasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Mambo ya kufanya tendo la ndoa ni mambo ya kimaumbile haya, matamanio kila mtu kaumbwa nayo. Kwa hiyo ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun, hivi kweli mmoja wetu anafanya au anaendea matamanio yake kwa kukutana na mkewe alafu analipwa tena, yani anapata thawabu mbele ya Allah? Hawakuuliza hili swali kwa kupinga, walitaka wafafanuliwe ili waongeze maarifa. Maana wao walikuwa wanaona hii ni starehe tu, mtu unaifanya kwa njia ya halali unajistarehesha, kumbe starehe yenyewe ina malipo. Kwa hiyo akataka kujua siri ya malipo inakuwaje kuwaje. Qala, Bwana Mtume akawajibu kwa qiyas, wanasema qiyasul aks, kiasi cha kinyume. Akauliza swali kinyume chake yani. Qala, akawaambia araaitum law wada'aha fi haram, nielezeni lau hayo matamanio ingeakidhi katika njia ya haram. Fi haram, fi bud'in haramin, Kwa mwanamke ambaye ni haramu kukutana naye, si mkewe wala si kijakaziche, akana alayhi wizrun, angepata madhambi? Jibu nini? Yeye anapata madhambi. Ndio maana Bwana Mtume hakusubiri hilo jibu, kwa sababu liko wazi kwamba ukizini unapata madhambi. Qala fakadhalika idha wada'aha fil halali, vile vile hayo matamanio akiyakidhi katika njia ya halali, kana lahu ajrun, anapata thawabu. Ikiwa kinyume tunaafikiana kwamba akizini anapata madhambi, Kwa hiyo tuafikiane pia kwamba akikutana na mkewe katika njia ya halali hiyo atapata thawabu. Wa bididdiha tatabayanu al-ashya. Huna masala hapa. Wanachuoni wanatuambia mambo ambayo ni ada, watu wanayafanya ala sabili al-ada. Mtu akifanya kwa nia njema, huenda hiyo ada anayoifanya ikawa ni fursa ya ibada, akapata ujira, akapata malipo. Lakini mambo ya kiada vile vile tukiyafanya kama tulivyoelekezwa na sheria, yanatoka katika ada yanakuwa ni ibada. Lakini katika hili kuna kesi hapa wanaijadili. Je, anayefanya tendo la ndoa na mkewe ili alipwe, panaangaliwa nia au ile wakikutana tu hata bila nia? Nia maana yake nini? Ananuia, yuridu al-afaf, anakutana na mkewe ili apate stara, asiwe macho juu tena, akipita huku kaangalia, akipita huku kaangalia, akikatiza huyu anamsindikiza. Maana ndoa ni stara, alaysa kadhalika? Fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji. Ndoa tu. Maana vijana siku hizi hamtaki kuoa, kufunga pia hamtaki kufunga, sijui mnakwama wapi. Kwa hiyo mwenye mke hata akisibiwa na mtihani huku njiani anarejea, anayo maktaba yake. Wewe ambaye huna mke wendapi? Utaleta matatizo katika jamii. Kwa hiyo ala kulli, wanasema ili tendo la ndoa linapofanyika kwa njia ya halali paandikwe thawabu, pahitajia nia kwamba nakutana na ahli yangu ili nipate stara, ili nipate alwaladu salih, akizaliwa mtoto nipate fadhila za kumlea mtoto, nimlee mtoto katika maadili mema, awe na manufaa katika umma wa Kiislamu. Au mujarrad kukutana tu inakuwa khalas. Wengine wakasema hapana, nia lazima iwepo. Wengine wakasema hapa hapahitajiki nia, huyu tayari mkeo. Kwani kwenye zinaa ili uandikiwe madhambi lazima uwe na nia mbaya? Zinaa yenyewe inatosha kuwa kitu kibaya, hapahitaji nia nyingine yoyote. Hata ukiwa na nia nzuri kwenye zinaa, wewe ni madhambi tu. Kwamba mimi nazini ili nazini na huyu mmoja tu ili nipate stara. Nia nzuri kweli watafuta stara, lakini huyu wa halali. Kwa hiyo nia nzuri kwenye zinaa haibadilishi uhalisia. Sawa una nia ama huna nia, umezini, cha mtema kuni utakiona. Kwa hiyo akasema hata kwenye makutano ya halali hapahitaji nia. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini umuman aliyeoa maana yake asasan anatafuta stara, alaysa kadhalika? Kwa hiyo anapokutana na ahali yake hilo lipo automatiki, pamoja na kuwa ni starehe ile, lakini haya mengine pia yanakuwepo. Inatarajiwa kwamba ujira utaandikwa katika ibada hiyo, maana hiyo ni ibada. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufunza jinsi gani ya kuiendea ibada hiyo, na hapa si mahala pake. Kwa kuwa muda umetaraddad, sipendi kurefusha baadhi ya masaili yanayopatikana kwenye hadithi hii. Nihitimishe tu na faida mbili tatu ili tufike tamati. Fil hadithi fawaid, katika hadithi hii kuna faida kadhaa. Miongoni mwa hizo musara'atu sahaba ridwanullahi alaihim wa tasabuquhum ila al-amali as-salih. Hadithi inatuonyesha jinsi gani masahaba walikuwa wanapupa katika kufanya mambo ya khairi, lakini vile vile walikuwa wana hirsi ya kushindana katika mambo ya khairi. Mfano ni hawa masahaba waliokuja na mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lengo lao wafundishwe mambo ya khairi ambayo watayafanya ili na wao wasiachwe nyuma mno na hawa matajiri ambao wanatumia mali zao kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min alfawaidi aidan, katika faida vile vile, anna sahaba Kanu yastamiluna amwalahum fima fihi alkhair fi dunya wal akhirah. Masahaba walikuwa wanatumia mali zao katika mambo yenye kheri na wao au na jamii, sawaan kheri hizo ni za kidunia au watazikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawaan katika kuitumikia dunia au kuitumikia dini, madamu ni mambo au madamu ni mambo ya kheri, basi walikuwa wanatumia mali zao madamu Allah amewapa uwezo na amewamilikisha. Nasi tunatakiwa tuwaige wanafunzi hawa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi. Katika faida vile vile ni kwamba kila mmoja wetu kwa hali yake, kwa uwezo wake, kuna mlango wa kheri Allah kamfungulia, na mwingine huenda hajafunguliwa mlango huo wa kheri. Kwa hiyo fanya katika uga uliofunguliwa, wala usiwache kufanya kile unachokiweza kwa sababu unatamani cha juu ambacho hujakifikia. Kila mmoja wetu kuna kheri anaweza kuifanya, ifanye. Yapo mengine ambayo huwezi kuyafanya, hayo yako nje ya uwezo wako. Muombe Allah akujalie, lakini isiwe sababu ya kuacha kufanya hiki ambacho unaweza kukifanya. Tunaelewana jamani? Natoa mfano ili nieleweke vizuri zaidi, na haya huwa napenda kuyakariri, napenda kuyarudia. Tumekuwa wepesi sisi wa kuwalaumu wenye uwezo kwamba hawafanyi kadiri ya uwezo wao, alaysa kadhalika? Lakini wakati huo huo sisi pia hatufanyi kadiri ya uwezo wetu. Anakuja mtu maskini, labda mgonjwa, anahitajia msaada, hitajio lake kwenye dawa ni 20,000. Sisi tuko watu 20, twamtafuta mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kutoa hiyo 20,000. Asipotoa twamuona mbaya, wakati sisi 20 tuna uwezo wa kutoa bukubuku ikafika 20,000. Alaysa kadhalika? Mara nyingi anapokuja mtu anahitajia, akishataja kile kiasi bana anahitajia 100,000, tunafikiria nani ana uwezo wa kutoa 100,000? Sisi wenye tano tano hapa tunajisahau eh? Yule mwenye uwezo wa kutoa 100,000 asipotoa basi yeye atakuwa ndo mbaya fulani bana, hana huruma, hapendi kusaidia watu. Wakati wewe una 5,000 hapa mfukoni eh? Wewe huruma unayo? Unapenda kusaidia watu, mbona hujatoa hii tano? Kwamba bana sisi laki hatuna eh? Lakini tuna hii tano, Allah akufanyie sahali, endelea kutawakali. Sasa msiba tulionao kati ya misiba mingi sisi Waislamu, tunahukumu pati za watu wakati sisi hatujacheza pati zetu. Tunawalaumu wengine wenye uwezo fulani wakati sisi wenye uwezo wa chini yao hatujatekeleza kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Mfano mwingine, inawezekana nayo unatamani kuwa na uwezo fulani ili ufanye jambo fulani. Kwa mimi bana, ningekuwa na uwezo hiki kikamera kidogodogo hiki show yake sio nzuri, ningenunua lile duda kabisa. Maki kamera hiki kidogodogo hivi, inawezekana picha haitoki vizuri. Kama ningekuwa na senti, tafuta hata mkamera wa milioni 20 tunauweka hapa, kitu inatoka HD. Sio HD, ni FHD kabisa. Unatamani hivyo, si ndio? Lakini uwezo huo huna, alaysa kadhalika? Lakini inawezekana una uwezo wa kununua hata hicho kispotlight hapo juu, ila umejisahau kwenye huo uwezo wako, unaangalia kwenye duda kubwa ambalo bado hujalifikia. Kwa hiyo pale unapoweza kufanya, fanya. Palipo zaidi ya uwezo wako waachie sasa wengine, na usiwe wa haraka sana kuwalaumu wenzako kwamba fulani anaweza lakini afanye, fulani anaweza lakini afanye. Je, wewe unayoyaweza yote umeyafanya? Bila shaka jibu litakuwa hapana. Yafanye yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Wa min alfawaidi aidan anna as-sahaba ma kanu yatrukuna shay'an ashkala alayhim illa sa'alu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikuwa wanapopata mushkila hawai wazito, wanamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Rasulullah bila khiana alikuwa anawapa ziada ya ilmu katika namna ambayo inanasibiana na hitajio, inaendana na wale wanaomsikiliza. Faida ya mwisho kwa kuhitimisha, ana al-iktifaa bil halali anil haram yaj'al al-halala qurbatan wa sadaqa.
Kutosheka na ya halali ukaacha ya haramu inayafanya yale ya halali unayoyafanya kuwa ni kujikurubisha kwa Allah na ni sadaka vile vile, kama alivyosema alayhi salatu wasalam, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika tendo la ndoa la halali analolifanya mmoja wenu basi pia anaandikiwa sadaka. Tuhitimishe kwa kuirudia tena hadithi na kuifasiri kwa ufupi. An Abi Dharr radhiyallahu anhu, inasimuliwa na Abu Dharr radhiyallahu anhu aidan vile vile, anna unasan min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba kuna watu katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, fuqaraul muhajirin, qalu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, matajiri wameondoka na thawabu nyingi, kwa kuwa yusalluna kama nusalli, wanasali kama tusalivyo, wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tufungavyo, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, ila tu wao hutoa sadaka kwa ziada ya mali zao walizonazo. Qala, bwana Mtume akasema, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi nanyi Allah hajawajaalia vya kutoa sadaka? Tambueni, inna bikulli tasbihatin sadaqa, kila subhanallah ni sadaka, wa kulli takbiratin sadaqa, na kila Allahu akbar ni sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila dhikri ya alhamdulillah ni sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, na kila la ilaha illa Allah unayosema na kuitamka ni sadaka. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, kuamrisha mema ni sadaka, wa nahyun an munkarin sadaqa, na kukataza maovu pia ni sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu kukutana na ahli yake ni sadaka pia. Qalu, wakanena masahaba, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, ayati ahaduna shahwata wa yakunu lahu fiha ajrun, hivi kweli mmoja wetu anafanya matamanio yake, anayaendea matamanio yake kwa njia ya halali, alafu pia anapata thawabu? Qala, bwana mtume akasema kuwajibu hilo, araaitum law wada'aha fi haramin, niambieni lau matamanio engeakidhi katika njia ya haram, akana alaihi wizrun, je atapata madhambi? Bila ya kusubiri jibu, maana yake ndiyo. Fakadhalika, bwana mtume akasema hivyo hivyo, idha wada'aha fil halali, akiakidhi matamanio yake katika namna ya halali, kana lahu ajrun, ataandikiwa ujira na malipo. Na halali tumeeleza ziko aina mbili, halali kupitia mke, halali kupitia kijakazi. Na kijakazi ni tofauti na mfanyakazi. Kijakazi ni mtumwa unayemmiliki, mfanyakazi ni mtumishi anayejimiliki. Maneno mfano wa haya wamestadili nayo baadhi ya wanachuoni kuonyesha kwamba njia yoyote ya kukidhi matamanio tofauti na hii ya halali, mke au kijakazi, njia hiyo itakuwa ni haram, ikiwa ni pamoja na al-istimna. Al-istimna maana yake nini? Masturbation, kujikamua au kuoa mkono. Siku hizi watu wanaoa mpaka magodoro, wanaoa mpaka midoli. Hizi zote ni njia za haram. Njia pekee ya halali ambayo unaifanya kwa khiari ni kwa mkeo au kwa kijakazi wako. Hapa hatuzungumzii zile ambazo si za khiari kama vile kuota. Kuota huo ni mlango mwingine. Inawezekana tukasema ni sadaka Allah kaapa baadhi ya waja wake, wallahu taala